Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Qawaidu hayatiya, hizi ni baadhi ya kaida za kimaisha. Maisha yana mpangilio, ukiyajua hayakusumbui. Kawaida siku zote tatizo huwa ni tatizo ikiwa hujalijua kuwa ni tatizo, lakini tatizo haliwi ni tatizo ukishakulijua kuwa hili ni tatizo. Hakuna asumbuliwa na sumu, kwa sababu wajua sumu ni hatari, lakini kile usokijua ukakila kikakudhuru, ulikuwa sijui. Lakini humuoni mtu akisha kumwambia bwana, hii ni sumu, nipe, haina neno. Atakwambia nipe, najua namna ya kuifanya, nipe, najua namna ya kuichukua. Kwa hiyo asojua namna ya maisha, asojua namna ya kuishi, ndipo hupata matatizo katika maisha. Lakini yule anayejua kuishi ni vipi na maisha ni aina gani, hatatiziki na maisha. Wanatuambia katika kaida, taawad ala an la tataawad ala ahadin, jizoezeshe uishi kuwa hukujizoezesha mtu. Ishi kuwa huna mazoea ya kuwa umemzoea fulani, basi mimi nimemzoea fulani tu, kwa sababu atakupa tabu, ima atakuacha yeye au utamuacha yeye, ima ni wewe utamuacha au ni yeye atakuacha. Siku zote zoea kitu ambacho kwamba hakiwezi kukuacha, nayo ni ibada. Hata ukifa utaendelea nayo. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, yatba'u almayitu thalatha, maiti hufuatwa na vitu vitatu. Akasema watu, mali na amali na matendo. Viwili varudi, kimoja chabakia. Hichi ndio yatakiwa ukizoee. Kingine chochote haistahiki useme mimi bila ya kitu fulani nimeshazoea siwezi. Utapata tabu katika maisha kwa kuwa umezoea kitu fulani. Ila ibada yatakiwa uzoee ibada peke yake. Kitu cha pili, la ahadun sayadumu laka, elewa hakuna yoyote atabaki na wewe milele, hakuna. Ni hivyo hivyo naye, ima utamuacha au atakuacha. Elewa, ishi kwamba hawa ninaoishi nao ni wazazi, ni watoto, ni wake, mke kwa mume, ni marafiki, ni wanafunzi, ni walimu. Ima utawawacha au watakuacha. Ukishakuelewa hilo, siku ukiachwa na yoyote utajua kwamba nilikuwa najua zamani kwamba hakuna atakayekudumu na mimi. Kisha akatwambia asraruka, elewa siku zote siri zako rasasun, ni mfano wa rasasi. Siri yoyote ulionayo inayokuhusu wewe ni mfano wa rasasi. Sayaktuluka yawman ma in a'taitaha lighairika, ile rasasi ukibaki nayo wewe mwenyewe haiwezi kukudhuru, lakini ukaenda ukampa mwingine, kuna siku ataitumia rasasi ile ile kukuulia wewe. Kwa hiyo siri yako baki nayo mwenyewe siku zote, ijue ni kama rasasi. Ukimpa mwenzako ile rasasi, kuna siku ile ile rasasi uliompa ndio atakayokukutona nayo wewe mwenyewe, ndio atakayekukulenga na akakutwanga nayo ikakuua, na uliompa rasasi ile ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo siri yako ihifadhi mwenyewe. Kadhalika elewa, shay'ani faqat yumkinuka al-i'timada alayhima, Vitu viwili peke yake ndo wastahiki uvitegemee baada ya Mwenyezi Mungu. Kwanza mtegemee Mwenyezi Mungu, lakini katika vitu viwili ndo vitegemee, duna an yakhdhilanak, na hivyo viwili ndo haviwezi kukupitisha patupu. Vitu viwili ukivitegemea, hakuna siku utasema waweza mtegemea mtu ukasema tena akakwambia bwana time yoyote kwa lolote ile time wewe wataka, akakwambia bwana samahani bwana kidogo mambo yamekwenda msobe msobe, mambo yamekwenda harijajo, mambo hayajakaa vizuri. Ila vitu viwili ndio waweza kuvitegemea, haviwezi kukupitisha patupu. Kitu cha kwanza, jaibuka, mfuko wako. Siku zote mategemezi yako tegemea ulonacho mwenyewe, tegemea chako hakiwezi kupitisha patupu. Lakini cha mwenzako, hata cha mzee wako, hata cha ndugu yako, iko siku utafeli. Kwa hiyo hufai kutegemea kisokuwa chako wewe. Cha pili, sihataka, afya yako. Usitegemee afya ya mwenzako, tegemea afya yako. Haikupitishi patupu afya yako. Si ni afya yako wewe mwenyewe? Ah, mimi naweza kwenda, lakini useme fulani atanipeleka, fulani ana uwezo, fulani kuna wakati atakufelisha. Kadhalika ishi katika maisha yako kama alivyotwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, istain ala hifdhi hawaijika bilkitman. Hadithi haikuzungumza kwa lafdhi hini, lakini imekuja kwa maana haya haya, istainu ala qada'i hawaijikum bilkitmani fa inna kulla dhi ni'matin mahsuda. Siku zote si kila jambo lafaa kuzungumzwa, si kila neema yafaa kutangazwa, kwa sababu hakuna kinachohusudiwa ila kizuri. Wewe leo umefanya harusi ya magharama na magharama, umetia kwenye TikTok. Umenunua gari jipya, umetia kwenye TikTok. Umeweka chakula meza, kila aina ya chakula, mwenzako hajui ale wapi, umetia, umepiga picha, umeposti. Utakuja kushikwa na matumbo, utakuja kushikwa na maradhi. Ni wewe mwenyewe umejitakia hasadi kama hiyo. Mambo mengi yatakiwa saa ingine iwe ni siri baina yako wewe na Mola wako, haswa mambo ya neema. Umepata dili, umepata zare, umepata mazuri, istainu, jisaidie kwa kuficha ficha. Kadhalika tuelewe, laisa kullu man yaqulu laka azizi fahuwa yuhibbuk, si kila anayekwambia mpenzi akupenda kweli. Watangazaji siku zote utasikia wapenzi watangazaji, hata hatujui tulikuwaje wapenzi wake. Si kila anayekwambia mimi nakupenda ni kweli akupenda. Hawa tusikii taarifa za habari. Azail mustami'in, sijui kwa kizungu wanatangaza vipi. Hao wazungu hawana wapenzi wasikilizaji? Sheikh Abu, wazungu hawana wapenzi wasikilizaji?
A dear listener, dear listeners.
Ha? Dear listeners. Dear listeners, wapenzi wasikilizaji. Hata hatujui tulikuwa wapi si wapenzi wako. Pengine wewe ndo mwanzo kufungua TV hata hukukusudia, hata ushakuwa wewe ni mpenzi wake. Nilikupenda wapi mimi? Sasa si kila anayekwambia nakupenda ni kweli. Kadhalika kuna kaida yasema tamatta bi ba'd aljununi faluqalau yamutuna bisur'a. Saa ingine lazima uishi na kustarehe na baadhi ya uchizi, ujitie wazimu wazimu hivi, kama huelewi mambo, kama hutambui yaendayo, kama hutambui uambiwayo. Ukiwa kila saa wewe wataka kila kitu in details, ukiwa kwa nini akaniangalia vile, kwa nini amenisalimia vile, mbona ameinua nusu mkono, mbona mato amenisalimia na huku mato ameabana, utakufa haraka bure, utakufa haraka kwa kuitia kinyongo cha roho. Saa ingine wewe ifanye yani ishi na hamnazo.
Utaishi kwa raha, utaishi muda mrefu. Yaani maisha yako utayastarehe. Haimaanishi kwamba ulikuwa miaka 10 utaishi miaka 20. Lakini kuna watu ile miaka 10 huona kama miaka 5 kwa zile dhiki za maisha. Na pengine dhiki zile azisababishia yeye mwenyewe. Nakumbuka bwana mmoja alikuja akanambia, bwana, mimi ndugu zangu wote hawanipendi, sina raha katika maisha. Nikamwambia wakifa, sema nitapumzika. Kamwambia saa nyingine si lazima umgoje mtu afe, waweza we mwenyewe kumuua. Mtoe tu katika maisha yako, jalia hako tena na waweza. Kwani wewe hakuna mtu alokuambia kitu kasema jinga naye ulioniambia nini, hata sina habari naye. Si umeweza? Kama yule uliomwambia mimi hata sina habari na yeye, na huyu mfanye na mimi hata sina habari na wao, basi utaishi vizuri. Lakini saa nyingine mtu stress, dhiki, shida, majanga, ukosefu wa amani, ukosefu wa raha, hujitakia yeye mwenyewe. Asema tamatta bi ba'd aljununi faluqala'u yamutuna bisur'a. Kisha akatwambia maris hiwayatak au hawiyatak as-saghira, wewe ni nani? Ile CV yako itumie, hata kama CV yako ni ndogo, tumia hiyo hiyo. Wa imbada tafiha lighairika, hata kwa mwingine haina thamani, kitu kithamini wewe mwenyewe. Waswahili walisema kilo hulia mwenye, yani kilio anza wewe kulia, na wewe anza wewe kujithamini. Hata kama kwa watu kazi ulionayo haina thamani, wewe jiambie mimi ndo mwenye kazi yenye thamani. Lakini ikiwa wewe mwenyewe umejidharau, ukidharauliwa na mwingine usishangae. Shati wewe mwenyewe jithamini, usingojee watu wakuthamini. Thamini ile hali uliyoko wewe, ile sehemu Mungu amekuweka wewe, thamini. Jua kwamba wewe ndio, hakuna mwenye opportunity, hakuna mwenye chance, hakuna mwenye cheo, hakuna mwenye kazi kama hilo nayo mimi, utaishi kwa raha. Lakini ikiwa wewe utaishi kwamba mi kazi gani nilonayo bwana, watu mi nyumba gani ninaoishi, mi gari gani ninaopanda, mi ni hakuna mwenye kama mimi, chochote kile ulionacho. Baadaye akatwambia la tabhath an sanadin, usitafute support siku zote, usikae kwa tafuta support kwa huyu na yule na yule na yule. Haya, tufanye nini? Isnad nafsak, jisapoti wewe mwenyewe, wa'tamid ala Allah, watawakkal ala Allah, baadaye mtegemee Mwenyezi Mungu. Jisapoti wewe mwenyewe, anza kujisapoti, mimi ndio naweza kufanya lolote nitakalo, mimi naweza kulifanya mimi mwenyewe, kisha mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaona siri yake. Alafu akatwambia satudriku yauman, kuna siku utatambua, iko siku utaelewa, na hii kila mmoja yamfikia, annaka kunta taqliqu akthara mimma yanbaghi, kwamba wewe ulikibabaika zaidi ya itakiwao, zaidi ya maelezo, sijui itakuwaje, sijui. Angalia sisi, niwape mfano uliokuwa hai. Tulipomaliza siasa, kila mmoja sijui kutakuwaje. Sasa hivi watu wote enda msikitini, wakitoka wakinini, hawa wafanyao maandamano, fanya maandamano kisha urudi mtu akalala, haneni mimi silali, hali yao lile lengo langu mimi sili. Siku zote mwanadamu hubabaika, lakini kuna siku atarealize mimi nilikuwa nikibabaika zaidi ya maelezo, ilikuwa haitakiwi mimi nibabaike, haswa kwa maisha ya ulimwengu. Sisi tuzungumzia maisha ya ulimwengu, hufai kubabaika zaidi. Kwa nini? Asema utakuja elewa kwamba ulikuwa ukibabaika zaidi ya maelezo, kwamba anna Allaha dabbara laka kulla shay'in bi ahsani mimma kunta tatamanna wa turidu. Kumbe Mungu amekupangia wewe, walala, Mungu akupangia. Mungu amekupangia kwa njia nzuri zaidi, wewe ulikibabaika bure.
Na ndio mimi siku zote jamanini nawaambia watoto wetu, hujawaona wewe hakuna. Mimi nataka mzee mmoja tu hapa aseme alimuona mtoto wake usiku hakulala, akamuuliza una nini? Asema baba, nafikiria kesho sijui nitakula nini asubuhi. Ushawahi? Ajua maadamu wewe baba huko, yeye asubuhi atafanya nini? Atakula. Kwa nini sisi hatulali kwa ajili kesho itakuwaje? Kwani sisi hatuna Mungu? Mwatie yeye. Wewe mwambie tu bismika Allahumma wada'tu jambi wa bismika Allahumma arfa'uhu Allahumma in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibaduka salihun Allahumma inni wajjahtu wajhi ilayk wa fawwaltu amri ilayk wa alja'tu dhahri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk la malja'a wa la manja minka illa ilayk amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Bas la khalas, mwatie. Ya akhi, mwanao ana imani kukushinda wewe. Yeye wewe una wasiwasi sijui watoto watakula nini, watakula kile alopangiwa na Mungu. Khalas. Kwa hiyo kuna siku watu watakumbuka kwamba wao walikiwa waoga wakibabaika zaidi ya itakiwavyo. Atwambia furaha, saada, peace of mind katika huu ulimwengu laisat bikathrati ma namliku, si kwa kile ambacho tunachokimiliki, wingi wa kile unachokimiliki. Furaha haiji kwamba wewe wamiliki kiasi gani. Kwa sababu gani? Asema fa hunaka man yamliku alkathiru wala tajiduhu as'ada an-nas. Kuna watu jamani ni mabilionia, lakini ukikaa na yeye mashtaka mwanzo mpaka mwisho. Na kuna watu maskinia, ule bilionia huyu maskinia, maskini koko walideni mtuzi kardha. Ukikaa na yeye ushukuru, ukimuuliza vipi bwana maisha, alhamdulillah, ushukuru wallahi, alhamdulillah, ndio vizuri, alhamdulillah, neema wallahi. Ha, neema wewe una ipi? Alhamdulillah. Ana hiyo alhamdulillah, kuwa na alhamdulillah si neema. Na kuna watu wana kila kitu. Nyinyi sisi twafanya kazi kwa matajiri, tuna matajiri zetu. Ukampata tajiri yako hulalamika. Wewe maskini, wewe ambaye uko chini akulipa wewe mshahara, wewe hata hulalamika. Tena saa nyingine akasema yule tajiri ukaa akakuangalia, huu nafikiri uniibia mimi, kila ukimwona na furaha. Mimi nitamani kucheka, yeye kila ukimwona na furaha. Mimi sikuibii, lakini mimi nina nini? Wardha bima qasama Allahu lak. Ameridhia ile nafasi alompa Mungu, ameridhia. Wewe bado hichi unacho uona bado siyapata, nataka na kile. Na kile ukikipata bado nataka kile. Na kile. Furaha jamanini ulimwenguni haiji kwa wingi wa unachokimiliki, bali inakuja na wingi wa imani ulionayo. Ukitaka kuwa as'ada nasi is'ida ghairik. Ukitaka kuishi kwa furaha, mfurahishe mwenzako. Mungu na wewe atakupa furaha. Lakini furaha haiji ati kwamba mimi namiliki kadhaa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia siku zote furaha ya uhakika yapatikana katika kumridhisha yeye Mwenyezi Mungu. Ukimridhisha Mwenyezi Mungu, Mungu atakupa furaha ya hakika. Na Mungu akatupatia talkhis, khulasa, akatupatia khulasa ya hii furaha vipi yapatikana katika aya hii aliyotuambiaje? Famanittabaa hudaya, famanittabaa hudaya. Hii ni ndio khulasa. Yoyote atakayekufuata nitakalo mimi, hii ni sababu. Natija, fala yadhillu wala yashqa, hawezi kupotea wala hawezi kupata shida katika maisha yake. Hii ndio natija. Sababu ya kupata saada, famanittabaa hudaya, yoyote atakayekufuata maongozi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, natija yake fala yadhillu, hawezi kupotea katika lolote, hapotei. Na katika maisha wala yashqa, wala hapati shida wala hapati tabu. Ukimwona mtu ana shida, umuone mtu ana tabu, bado hajaongoka katika njia ya Mwenyezi Mungu kisawasawa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.